Haleluya, wana wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, ni wakati mwingine tena Mungu ametupa nafasi, naomba tuweze kusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema yako hii unayotupa ya kuunganika watoto wako ili kuweza kulisoma neno lako la uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu, upendo wako umetufunika, neema yako na nguvu zako tunaamini viko mahali hapa. Ndio maana tunaomba uweze kutusimamia hata tunapoenda kulisoma neno lako la uzima kwa njia hii ya sauti. Tunaomba Mungu, kila mtoto wako aliyoko hapa akapate nafasi ya kujengwa, akapate nafasi ya kuimarika, akapate nafasi ya kukua, ili neno lako liendelee kuumbika ndani yetu, nasi tuendelee kuimarika katika sifa na utukufu wako Mungu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ni usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uweze kuandaa Biblia yako karibu, na leo tutaenda kusoma kwa pamoja kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ikiwa ni kitabu cha tano cha Biblia na ni kitabu kilichoandikwa na Musa cha Agano la Kale, na pia ni kitabu cha kisheria. Karibuni sana wapendwa, leo tutasoma ile sura ya 21 na ile sura ya 22, ambapo katika sura ya 21 tutaenda kusoma juu ya utaratibu iwapo muuaji hajulikani. Pia tutasoma ndoa na mwanamke aliyetekwa vitani. Tutasoma pia haki ya mzaliwa wa kwanza. Pia tutasoma mwana mkaidi na tutamalizia kwa kusoma aliyehukumiwa kutundikwa juu ya mti. Katika ile sura ya 22 ya kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati tutakuwa na mambo kadhaa ya kuyasoma pale ndani, ikiwemo kustahi mali ya jirani, na pia tutasoma katazo la mavazi yasiyofaa. Pia tutasoma makinda ya ndege kwenye kiota, tutasoma usalama wa nyumba, tutasoma mchanganyiko usio halali, tutasoma vishada vya mavazi na tutamalizia kusoma sheria zihusuzo uzima wa mwanamke. Oh, haleluya watu wa Bwana. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 21. Aonekanapo mtu ameuawa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki, amelala kondeni, wala haijulikani ni nani aliyempiga. Na watoke nje wazee wako na waamuzi wako, nao wapime hapo mpaka miji iliyomzunguka huyo aliyeuawa. Na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, wale wazee wake mji huo watwae mtamba katika kundi la ng'ombe, ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Wazee wa mji huo na wamshushe yule mtamba mpaka bonde lenye maji ya mtoni lisilolimwa wala kupandwa, wakamvunje yule mtamba shingo yake humo bondeni. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Na wazee wote wa mji ule ulio karibu sana na yule aliyeuawa na waoshe mikono yao juu ya huyo mtamba aliyevunjwa shingo yake humo bondeni, na wajibizane kwamba mikono yetu haikumwaga damu hii, wala macho yetu hayakuiona. Ee Bwana, samehe watu wako Israeli uliowakomboa, wala usiache damu ya asiye makosa ikakaa katikati ya watu wako Israeli, na ile damu utasamehewa kwao. Ndivyo utakavyoondoa damu ya asiye makosa katikati yako, utakapofanya yaliyo sawa machoni pa Bwana. Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima. Kisha uingie kwake uwe mumewe, naye awe mkeo. Tena utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako, lakini usimuuze kabisa kwa fedha, usimfanye kama mtumwa, kwa kuwa ulimtweza. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa. Ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza huyo. Lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda, kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyo navyo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe, afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku iyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatie unajisi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Mlango wa 22. Umwonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemwona, sharti utamrudisha kwa nduguyo. Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu nawe, au ukiwa humjui, mchukue kwenu nyumbani kwako, uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe mrudishie. Tena fanya vivyo kwa punda wake, tena fanya vivyo kwa mavazi yake. Tena fanya vivyo kwa kila kitu kilichopotea cha nduguyo, kilichompotea ukakiona wewe, usijifiche kama usiyekiona. Umwonapo punda wa nduguyo au ng'ombe wake ameanguka kando ya njia, usijifiche kama usiyemwona, sharti umsaidie kumwinua tena. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kiota cha ndege kikitukia kuwa mbele yako njiani, katika mti wowote au chini, chenye makinda au mayai, naye koo ameatamia juu ya makinda au juu ya mayai, usimtwae yule koo pamoja na makinda. Sharti umwache yule koo aende zake, lakini makinda waweza kuyatwaa uwe nayo, ili upate kufanikiwa, ufanye siku zako kuwa nyingi. Utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako mtu akiingia huko. Usipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote, mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. Usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Ujifanyie vishada katika pembe nne za mavazi yako ya kujifunika. Mtu akitoa mke, akimwangalia na kumchukia, kisha akimshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli. Naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Lakini Likiwa ni kweli neno hili na kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli, kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye. Ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa, naye mume akamtenza nguvu akalala naye, yule mtu mume aliyelala naye na afe pekee. Lakini yule kijana usimfanye neno, hana dhambi yule kijana ipasayo kuuawa, kwa kuwa ni mfano wa mtu kumwondokea mwenzake akamuua. Ni vivyo lilivyo jambo hili. Kwani alimkuta kondeni yule kijana aliyeposwa akalia, pasiwe na mtu wa kumwokoa. Mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, akamshika na kulala naye, wakaonekana, yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza. Hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Mtu mume asimtwae mke wa baba yake, wala asifunue ncha ya mavazi ya baba yake.